What's up everybody? Karibu tena bana. Mimi naitwa Clinton Magoma 360, Baba Ukoo, Swag Therapist. Asante kwa maninja wote ambao wamesha subscribe kupitia YouTube channel yetu. Kama pia umetufollow kwenye peji zetu za Instagram ni ukali tu, Afya FM, Instagram, Facebook pamoja na X. Itasawa pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo inaenda kama Afya FM Digital. So shout out to everybody. Leo tu flex na ngoma ya Geto Langu ya kwake Albert Mangwair. Kwanza ni dream ya kila kijana kuwa na geto kali, geto ambalo mtu yote akiingia ana appreciate. Hiyo ni dream. Inawezekana geto likawa ni lepesi, lakini jinsi mpangilio na vitu vilivyomo ikawa ni noma sana. So shout out to everybody ambaye ana geto. Kama una geto, tafuta tu geto utapata mazee, au sio? Tubaki sasa kwenye joint ya Geto Langu. Hii ni joint ya kwanza kabisa kurekodiwa kwenye historia ya muziki wa bwana Albert Mangwair. How it was, ilikuwa hivi. Albert Mangwair alikuwa na mshikaji wake ambaye alikuwa na kijiwe cha simu. So alikuwa anapigisha simu back in the days, miaka 2000 huko kweusi kabisa, kabla hata ndoto yake ya kuingia Bongo Records haijatimia. It was hard kwa kweli. Na alikuwa anashinda pale mara nyingi, alikuwa anasikiliza radio, lakini alikuwa anasoma pia magazeti. So alikuwa anasoma magazeti, anasoma mashairi ambayo yameandikwa kwenye magazeti na vitu kama hivyo. Baadaye akaja kukutana na bwana Jmo, akawa ni washikaji, na mara nyingi Jmo alikuwa anaenda anashinda pale kijiweni. Kulikuwa na mshikaji wake mmoja na Albert Mangwair ambaye huyu yeye alikuwa na mkwanja wa kwenda kurekodi studio, lakini alikuwa hawaelewi ni wapi ataenda kurekodi studio. Na ukumbuke back in the days, ama hicho kipindi ndicho kipindi ambacho production ya muziki, ili uwe na ngoma kali, ngoma ambayo inaweza ikasikilizika na watu wakaikubali, kuna mawili: uipige kwa Master J ama uipige kwa P-Funk. By that time P-Funk alikuwa anawaka kinoma noma kwa sababu ya idadi ya kazi ambazo amefanya, lakini pia na wasanii ambao tayari kashafanya nao kazi. So Jmo alikuwa na ukaribu sana na bwana P-Funk Majani. So ikaja ikatokea tu zali kwamba mshikaji amekuja na mkwanja, akasema bana, sisi tunahitaji kwenda kurekodi kwa P-Funk Majani. So akaenda. By that time kiwango cha kurekodi ilikuwa ni 250,000. So yule mshikaji akalipia, na ngoma ilikuwa ndio hii Geto Langu sasa ambayo tuna flex nayo. Geto Langu ilikuwa ina verse za Ngwair na mshikaji atakiwa aingize verse. So wakati wamefika studio kwa ajili ya kuingiza verse, yule bwana alivyomuona P-Funk na ukubwa wa P-Funk, unajua jamaa akaingiwa mchecheto. So kilichofanyika, Ngwair akapiga verse mbili, then wakamchukua mshikaji wake wakaondoka. Studio akabaki P-Funk Majani pamoja na Jmo. Wamebaki pale. Jmo akamwambia P-Funk, unajua kama hii ngoma ina verse ya tatu? Jamaa akauliza, P-Funk akauliza kwa nini sasa jamaa hajaipiga? Jamaa akamwambia mimi sijui. Jamaa akamwambia lakini nimesikiliza, P-Funk akasema nimesikiliza hizi verse, dogo ni mkali, na kama ambavyo ulikuwa unasema kwamba kijana ni mkali, kweli ni mkali. So unaonaje pengine tunaweza tukamsign Bongo Records akawepo hapa? Jmo akasema mimi nilikwambia kwamba Kid ni mkali. So kilichotokea, jamaa akamwambia nenda mwambie kesho aje, alafu pia aje kuchukua na hiyo hela yake. Rasmi atakuwa msanii wa Bongo Records. So imagine ukali ambao alikuwepo nao Albert Mangwair. Unaambiwa urekodi ama ngoma yako ya kwanza kinatoka kitu kama cha Geto Langu. Sidhani kama kuna Mnyamwezi yote yule ambaye hajawahi kuisikiliza ngoma ya Geto Langu. Na kama hujafanya hivyo, basi nenda ka flex nayo na uwe na dream ya kuwa na geto kali. Mimi naitwa Baba Ukoo 369 Afya FM Digital. Subscribe, comment pamoja na kushare. Usisahau kutufuata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na X kama Afya FM. Baba Ukoo 360 representing Central Zone the Public.